Kuhusu kuachilia mambo yote ambayo umepitia ndani. Haleluya. Kusamehe yote ambayo umeyaona na kuyasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka unaisha. Ulipoanza uliahidi ya kwamba utafanya hiki na kile, na ukasema kwamba Mungu akinijalia nitahakikisha nimefanya hiki na hiki na hiki, na umeona ya kwamba mwaka huo umeisha na bado haujafanya. Haleluya! Basi ni wakati wako kuachilia mambo yote, kusameheana na wale ambao umekosana, wale waliokuahidi wakakuangusha, ni wakati wa kuwasamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka unapofika mwisho, uwe nawe unaanza ukurasa mpya na mambo mapya. Haleluya! Lakini kama wewe ni yule wa kubeba, fulani alinisema, fulani nilisikia alinisengenya, ama nilisikia fulani huwa anaenda kwa fulani wakinisema, haya mambo yote hayatakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni wewe kuyaachilia yote ambayo uliyaona mwaka huu na kuyasikia kwa mwaka huu, uyaachilie. Haleluya! Bwana anataka kuanzishie ukurasa mpya wenye maono mapya, mipango mipya, maana ya kale sasa yamechakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu anasema hapa akimtumia Paulo akiwa katika Wakolosai, anasema ya kwamba ili yani mtu kaweze kutayarika na kubadilika, lazima ufate mambo haya. Tunaanza Wakolosai 3 mstari wa 12 tutaenda mpaka 16. Nasema basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivike moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu. Haleluya. Haya mambo nilikuwa nikiyaendelea nayo wiki jana, na nilisema ya kwamba kwa sababu mwaka unaisha, kwa sababu bado wiki mbili tu tuanze kusherekea, ni kwamba tukaweze kujitayarisha sasa. Haleluya. Kwa ajili ya huu mwaka vile umekuwa mpaka sasa, vile umekupeleka ni wewe unajua. Siwezi nikajua Mungu alikuahidi nini, siwezi nikajua uliambiwa nini na wazazi wako, siwezi nikajua ulipangana nini na jamaa yako. Haleluya. Lakini Bwana anasema nini? Kwa sababu wewe ni yule ambaye umekuwa mteule wake, yeye amekupenda kukupa uzima, yeye amekujalia mpaka sasa tunaongea, inamaanisha ni Mungu amegharimikia pakubwa. Haleluya. Kwa hivyo anasema hivi, jivikeni moyo wa rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wa rehema, ili ukaweze kujua ya kwamba yule Mungu aliyekuahidi wewe aliahidi na yule mwingine, yule Mungu aliyekutendea anaweza kutenda na mwingine pia. Kwa sababu hiyo, kaa na moyo wa rehema. Haleluya. Kujivika huu moyo si kazi rahisi. Wengi wamejaribu wakashindwa kwa sababu ni kazi ngumu. Haleluya. Ifike kwa mambo ya kazi, waambie mtu atunirehemu, hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda kwa wanasiasa uonyeshe moyo wa rehema, hawatakujali mpaka uwe nawe mtukanaji, msukumanaji, mtukanaji, yani mpiganaji, basi utapata, maana wewe ni sawa. Lakini hii rehema inataka watu ambao wanakubaliana na hali ambayo Mungu amekuelekeza, vile umekaa Na vile umeelewa ukaweze kutunza hiyo rehema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usije ukaiangusha, usije ukaenda nayo katika vita, itakuponyoka. Maana hiyo rehema Bwana anataka uwe nayo ili ukaweze kustahimili. Haleluya.
Amen.
Wengine watakushinda katika pesa, wengine watakushinda katika miujiza walioipata, lakini wewe mwenye rehema, Bwana akujalie, akufungulie ukurasa mpya kama utalinda hiyo rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi utu wema na unyenyekevu na upole na uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika taratibu watu hukosea kuwa na utu wema. Haleluya. Wengi tunawaona. Tunaweza kuwa na kesha mahali hapa, naenda vizuri, kifika kasehemu kadogo, mi huwa naangalia sana kasehemu kadogo, mahali penye huwa wanasema wanaombea kikombe cha chai na watu wanaharibu heshima. Haleluya. Utaona mtu anaamka anaendea huku, apewa kikombe, amekunywa, amaliza, anarudi anaanzia huku tena, sijakunywa chai, anaharibu utu wema. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu ana utaratibu, hawezi akamtu utu wema. Utu wema kaa mahali ambapo umeambiwa tulia, pewa vyako ukule, ukimaliza wewe ni mwema. Usiharibu katika kutumia njia zingine za mkato. Haleluya. Wengine hata huenda mpaka jikoni, ni vile hawasemi. Wasimamizi wa jikoni hawezi kusema. Haleluya. Lakini hawa hukimbia wakaenda jikoni wakaomba pia wapewe. Kwa hivyo angalia uone utu wako ni wema. Tunaambiwa ya kwamba uwe mvumilivu. Wengine hawawezi kuvumilia. Nilivyoongea juzi Jumapili ya kwamba kuvumilia inakutoa gharama kubwa sana. Haleluya. Hata afadhali utu wema, lakini kuvumilia, mtu anakuweka kofi moja alafu naambiwa vumilia tu, vumilia, vumilia tu. Sijui kama wewe unaweza vumilia, na wewe ndio unaweza vumilia, weke tu kofi pa, alafu ugeuze useme kwingine pia, kamilisha pande zote, piga na huko. Kuvumilia si kitu rahisi. Wengi wamekuwa wameokoka, lakini ukimpeleka kuvumilia hawezi. Na hapa tunaambiwa ya kwamba tuwe wavumilivu katika mambo tunayoyapitia, tuwe wavumilivu. Bwana anataka mtu ambaye atavumilia hali ambayo inakuja ngumu. Haleluya. Mwingine hata kuvumilia alishindwa, akaomba maombi ya kusema kwamba Mungu, wacha tu niishe kama kuisha, maana nilichotaka mwaka huu sikupata, haina maana. Mwaka huu hauna maana. Kuna mtu amesema hivyo. Haleluya.
Amen.
Lakini mtu mzuri, mtu mwema, mjaji wa Mungu anatakana kushukuru na kukaa mtu mwema na kuendelea kuvumilia na hiyo hali ambayo unayo. Haleluya.
Amen.
Umekosa, endelea kumshukuru Mungu. Mwambie Bwana asante kwa uzima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Najua watu mnaringa mkiwa hapa. Ukienda huko, ingia wodi ndani. Alafu ndio utaona useme mimi ni nani ambaye nina afya? Mimi ni nani ambaye ninaweza ongea? Kuna watu hata sauti hawatoi. Machozi tu yanashuka. Haleluya. Je, wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo inastahili ushukuru tu Mungu ukivumilia katika hali ambayo Bwana amekupa. Huenda amekupa wewe afya uwe mshindi baadaye. Kuna mtu ambaye ako kitandani, kuna mtu hata anakata roho ninapoongea, kuna mtu ambaye kesho hayuko, kuna mtu ambaye wanalia sasa. Je, wewe ambaye umekosa leo na kesho utapata, ni nani ambaye ni wa muhimu? Haleluya.
Amen.
Kuna watu wamepoteza maisha. Je, wewe ambaye uko mzima, kwa nini usiweze kuvumilia? Bwana atakupa mema baadaye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo lazima tuwe pia wapole. Wapole.
Sasa hii kuna watu wanatumia lugha ya kwamba kuwa mpole, si ndio? Kuwa mpole na anakuumiza. Kuwa mpole, kuwa mpole. Kuna mwingine kwa njia anaibiwa, naambiwa kuwa mpole na haka anaibiwa. Kwa njia tu, kuwa mpole kwa hawa vijana hawa, kuwa mpole, kuwa mpole, kuwa mpole, kuwa mpole na haka anachukuliwa vitu kwa mfuko. Wakimwacha anaenda hana kitu, anamwambia kaa mpole. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna upole ambao Biblia inatuagiza. Asha hayuko, lakini pale kuna mtoto analia na mwingine anasumbua mwingine. Kwa hivyo tuliza hawa watoto waoji kuna nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu wetu ni mwaminifu, anataka tuwe wapole ili tuhakikishe ya kwamba kila tendo tunalolifanya litampendeza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nisaidie kuamsha mdeda, maana ataanguka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua ukilala ndio utapata jasho nyingi. Kwa hivyo fungua tu mdomo, furahi. Usilale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mstari wa 13 unasema, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumefika mahali ambapo kuna mtu hapa alikasirikia mwenzake, kuna mtu hapa alipatwa na jambo akakasirika kwa ajili ya mwenzake. Hata hivi tunavyoongea huwa hata hawasalimiani. Tukisema kanisa watu kusalimiana, atatoka na mlango huu, maana adui wake ako pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na tukisema watu waweze kusimama ili waweze kusalimiana, yeye anajaribu kupata sababu ili asisalimie mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tunaambiwa hivi ya kwamba jinsi Yesu Kristo mwenyewe alivyokuwa hapa duniani na akaona ya kwamba tumepotea, tumetenda dhambi, tumemwasi, akachukua hatua ya kuja ili afe kwa ajili yetu, asafishe dhambi ili tuwe wasafi. Kwa hivyo imetupasa nasi pia kukubali kusameheana na watu. Haleluya.
Amen.
Hauwezi ukaenda mwaka mwingine na haujasamea mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna wengi watakufa. Nasema hivi, kuna wengi wako wanakufa kiroho kwa sababu hawakuweza kusamehe wala adui zao katika mwaka huu. Kwa hivyo ukiruka mwaka mwingine na maneno ambayo umebeba hayo yanakuua wewe katika roho. Utakuwa unaenda mwili tu, lakini katika roho umebaki hauna maana tena. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ni wakati uanze kujitayarisha kuhakikisha ya kwamba unaanza hatua kwa nyingine, ukaweze kukumbuka ni nani ambaye ulimkosa wewe, ni nani uliyemkanyaga katika roho, ni nani ambaye ulimpiga katika roho. Haleluya.
Amen.
Wacha nikwambie, kuna mengine unasema mimi sijapiga mtu, lakini katika maneno yako ulimuumiza mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ukasahau haujui. Nakupa muda, nasema kwamba bado wiki 2. Endelea kutafuta katika maombi na akili zako, kumwambia Bwana ya kwamba naomba unikumbushe Bwana, nikaweze kujua wale ambao nimewakosa, wale ambao nimewakanyaga, wale ambao nimeua, wale ambao nimewafanya mabaya. Bwana akukumbushe, nawe weka bidii ya kutafuta ili waweze kusameana nao. Haleluya.
Amen.
Nina haki ya kwamba hii kazi ukiifanya, mwaka mpya unapoanza, wewe utakuwa ni mtu tofauti, utakuwa mwepesi. Kuna watu wanasema ya kwamba anasikia kuchoka tu mwili, huyu mtu anasikia tu hawezi kufanya kitu, anasikia tu kulala. Hapana, Moyo wako umebeba mambo mengi. Moyo wako umebeba jirani. Moyo wako umebeba watoto wa jirani. Moyo wako umeendelea kutenda dhambi katika hali ambayo wewe haujui. Haleluya.
Amen.
Mtu akiamka asubuhi anakuambia nilichoka, alifanya kazi gani? Maana moyo umebeba mambo ya mwaka mzima. Haleluya.
Amen.
Tangia Januari wewe umebeba tu maneno. Na kushauri ukamtafute Yesu Kristo, yeye atakusafisha uwe safi na hata utang'aa. Watu watasema ya kwamba imefanyika nini? Huyu kijana mwaka huu mbona amekuwa hivi? Huyu mzee mbona mwaka huu amekuwa hivi? Mbona huyu mtu anapendeza namna hii? Kwa sababu umeachilia mambo ambayo ulibeba. Haleluya.
Amen.
Vizuizi vyote umeviachilia. Ile ambayo ingefanya wewe hauwezi ukapita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tulikuwa na gari tunaenda mahali ambapo gari ikiwa imejaa upepo haipiti hapo. So tukawa tunashindwa, hii gari inatakana ipite na hatuwezi pita kwa sababu gari yetu iko juu kidogo. Sasa jamaa akatokea akatuambia, ili muweze kupita hapa, punguza upepo kwa miguu. Sasa tukipunguza upepo itakuwaje? Akasema mtajaza mbele mbele, lakini punguza ili muweze kupita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka kusema ya kwamba mwaka ambao tunataka kuanza, ukiwa na hiyo pressure, ukiwa na hayo maneno ambayo umebeba, haitakuweza kukuruhusu kupita. Haleluya. Lazima uachilie upepo ili uhakikishe ya kwamba una nafasi ya kupita. Moyo wako umefura kiwango. Haleluya.
Amen.
Utakufa. Utakufa tu kwa sababu ya moyo kubeba maneno mengi. Achana nayo. Ni wakati ambapo nitakalo ufungue moyo wako, uanze kuandaa nafasi yako ya kumwambia Mungu ya kwamba niko hapa, nimeendelea kukungoja Bwana katika mwaka huu, licha ya kwamba sikufaulu, lakini ninatumaini ya kwamba Bwana utanitendea na mimi. Haleluya. Kuna watu wanataka kuwa na sababu ya kumtukuza Mungu. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanataka wawe na sababu, bila sababu hawezi. Bila kuwa na sababu ya kumtukuza Mungu. Nimepandishwa mshahara, basi hapo ni ushuhuda. Nimepata kazi, basi hapo ndio ushuhuda utashuhudia. Lakini uzima ulio nao hapa hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru kuna jamaa ameimba wimbo mmoja ukanipendeza. Akasema hata kama haujatenda kitu bado mimi nitakuamini wewe. Haleluya.
Amen.
Hata kama bado hajatenda, bado ataitwa Mungu kwako, bado ataitwa tu mfanisi wako, bado ataitwa kiongozi wako, kwa sababu ya uzima ulio nao. Haleluya.
Amen.
Usingoje muujiza. Usingoje muujiza, muujiza ukupate mbele. Sasa ni wakati wa kupita mahali pagumu. Haleluya.
Amen.
Kuna mwaka nikiwa Nyali nikahubiri kumaliza, yule ambaye nilikuwa nahubiri akiwa ndani, kesho yake akapata ajali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilipoenda kumuona akaniambia, nakumbuka tu mafundisho ambayo ulifundisha na nikakumbuka kweli mimi ningeenda. Haleluya.
Amen.
Juzi nimemuona amerudi kanisani, alikuwa amepotea lakini amerudi kanisani na anaendelea kumwabudu Mungu licha ya kwamba anapitia hali ngumu, lakini anasema ya kwamba yale mafundisho ambayo aliyasikia baada ya hapo akapata ajali yalimfanya akasema kwamba hawezi kumwacha Mungu. Haleluya.
Amen.
Huyu Mungu ni mzuri kama utakaa ndani yake na kumsikiza vizuri. Haleluya.
Amen.
Utaona matendo yake ni makubwa, atakubadilisha. Naongea na mtu ambaye ametupa tumaini. Labda watu wanapoongea kuhusu ufanisi ambao wamefanikiwa mwakani, yeye anaona ya kwamba hakuna kitu ambacho amepata.
Anaona ni hasara tu. Nataka kuambia ya kwamba wewe ndiwe tajiri. Angalia uone wale watu wenye wamepata pesa nyingi watafanya nini? Bado anaishi, bado ana spend. Haleluya! Na wewe mwenye hauna za kuspend, Bwana amekupa afya. Haleluya!
Amen.
Afya hiyo peke yake nafaa umtukuze Mungu. Kwa mfano, Mungu amekubariki umepata 50,000, mwaka umeisha, una 50,000 kando ambazo hauulizwi na mtu, alafu wewe upate ugonjwa ulazwe, na huyu jamaa naye hana hata shilingi, hata akitoka hapa ajui anakula nini, lakini ana uzima tele. Nani ana faida hapo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tunakosa kujua ya kwamba tunaye Mungu ambaye anatoa vitu zote kwa pamoja, anajua haja ya moyo wako. Haleluya.
Amen.
Unapokosa shukuru Mungu. Watu walikosa kushukuru Mungu kwa sababu wanataka wapate kwanza, wakishapata ndio waambie Bwana tunashukuru. Lakini huyu Bwana tunayemwabudu yeye anataka tu mwabudu wakati unayo, wakati hauna. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kuchukuliana na kusameheana itafaa mtu ambaye imesema ya kwamba nataka kupita mahali, lakini ile lori ina upepo mwingi, kwa hivyo inatolewa upepo, inashuka kiasi, inapita. Ikishapita ishapita mahali ambapo hapangewezekana. Bwana Yesu asifiwe sana, na inaendelea mbele.
Amen.
So wewe ambaye umekaa na moyo wako ni mgumu, moyo unasikia kuchoka, unasikia uwezi, basi ni wakati mzuri wa kumwambia Bwana, moyo wangu umebeba mambo mengi, naomba Bwana kuachilia yote, uyataje moja kwa moja. Bwana akuruhusu. Haleluya!
Amen.
Na utavuka mwaka ukiwa uko mwepesi, ukiwa una furaha, na hata utaona ufanisi, useme Mungu, kumbe nilikuwa nachelewa tu kukaa huku nyuma, sikujua hapa mbele kama kuna raha namna hii. Haleluya!
Amen.
Bwana atakupa raha. Haleluya!
Amen.
Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Upendo ndiyo kifungo cha ukamilifu. Haleluya!
Amen.
Hapo sasa unafungwa ndani ya upendo. Haleluya!
Amen.
Upendo hauumii, haujitakii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hauhesabu makosa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Fulani alinikosea, basi kwa sababu amefundisha namsamehe, lakini sitasahau. Basi haujamsamehe, maana bado nambeba. Haleluya!
Amen.
Lazima ukaweze kufungwa kifungo cha upendo, kifungo ambacho hakiishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana upendo unafunika wingi wa makosa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza pata mtu ana mke wake ama ana mume wake, lakini kwa sababu hao watu wanapendana, hata kosa likiwa kwa mmoja wao, hautasikia ati mwingine analalamika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana anapofikiria kukosana naye, ule upendo ambao uko pale unafunika yale makosa, hayaoni. Haleluya.
Amen.
Wanasema bibi yako huyu ni mwizi, lakini kwa sababu ana upendo ule ambao hauna mwisho, basi haoni wizi ndani yake, anaona tu wako sawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huo upendo ndio natamani uwe kwa kanisa, maana hatutaanza kuangalia vitengo vya nani ndio mbaya, nani ndio ameleta sababu, nani ndio mbaya. So wote tutakuwa wamoja, nia yetu itakuwa moja ya kwamba tukaweze kuvuka mwaka salama. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tujiandae wapendwa, katika hii safari.
Haleluya.
Amen.
Imekuwa ni safari ndefu yenye changamoto nyingi, lakini Bwana ni mwaminifu. Najua ya kwamba hatua yenye wewe ulitaka kufika, kuna wale ambao wanafurahi ndani walifika, na kuna wale ambao ndani wanalia ya kwamba hawakufika. Yote haya nimesema ya kwamba tulete katika Yesu Kristo, yeye ndiye atabeba, usiyabebe tena. Haleluya!
Amen.
Mambo uliyoyabeba usiyabebe tena, maana mambo hayo anayoyabeba ni Yesu Kristo, si wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasoma kitabu cha mwisho Kutoka 34. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nasema kisha Bwana akamwambia Musa, chonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, nami nitaandika juu ya mbao hizo maneno hayo yaliyokuwa juu ya mbao ya kwanza hizo ulizozivunja. Haleluya!
Amen.
Ukitaka utasoma zaidi. Ufunuo mfupi sana ni kwamba mwaka huu maono uliyokuwa nayo kuyafanya, ukaanza kumwita Mungu Januari, ukasema Bwana, ukinijalia mwakani nataka kuwa na hili na hili. Kuna yule alitaka shamba, kuna yule alitaka pikipiki, kuna yule ambaye alitaka kujenga. Nataka nikwambie ya kwamba Bwana anasema hivi ya kwamba tena uweze kuchonga. Haleluya!
Amen.
Acha nirudie tena. Kisha Bwana akamwambia Musa, chonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, nami nitaandika juu ya mbao hizo maneno hayo yaliyokuwa ya mbao za kwanza hizo ulizozivunja. Haleluya!
Amen.
Bwana anatumaini na anataka kukusaidia wewe, maono yako ambayo yamevunjika, maono yako ambayo umeyabeba mwaka mzima yamevunjika. Sasa anasema chonga tena kama mbao mbili zile za kwanza, chonga kwa mawe. Haleluya!
Amen.
Si kwa mbao tena, chonga kwa mawe mbili kama zile za kwanza, naye Bwana anaenda kuandika mambo mapya kama yale yale aliyokuandikia, nawe utayafanikisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yale ambayo ulipanga ufanye na haukufanya, Bwana anasema hivi, nenda ukachonge tena kama mbao zile ulizokuwa nazo mbili. Sasa chonga za mawe, naye Bwana anaenda kuandika maneno ambayo yako kama yale yale ili yakaweze kutimia. Haleluya!
Amen.
Sasa uanze kujitayarisha wewe mwenyewe, unajua ni yapi uliyokuwa unataka. Haleluya!
Amen.
Mwambie Bwana katika wiki ambazo zimebakia ya kwamba Bwana, ikiwezekana mbao zangu nataka kuzifanya ziwe za mawe, na zikiwa za mawe, Bwana nakualika niandikie tena maono hayo hayo, nataka nikamilishe. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anataka kukamilishie mambo ambayo ulitaka kufanya, licha ya kwamba wewe umeona muda umeisha, kwa Mungu wetu bado. Maana anasema ya kwamba kuna uwezekano ikawa wewe umekaa siku 1,000 naye akaona ya kwamba ndiyo siku moja. Inawezekana wewe ukaona umekaa siku moja, kwa Bwana ikakuwa ni 1,000. Haleluya!
Amen.
Kwa hivyo mtarajie Bwana, endelea kujipanga kwa kuandaa, chonga yale mawe mawili kiasi kama ya zile mbao alizokuwa amekupa awali. Bwana alikupa nini mwaka huu? Bwana alikuahidi nini mwaka huu?
Endelea kukaa ukimngojea yeye. Anasema ya kwamba tayarisha zile mbao mbili. Haleluya!
Amen.
Sasa sitakuwa za mbao, maana alikupa ile ya mbao, nayo imevunjika, haikuweza kukamilisha. Bwana anataka akupatie ile ya mawe ambayo sasa yeye mwenyewe anaenda kuandika mawazo ama maono yako ambayo unataka kuyafanya mwakani. Haleluya!
Amen.
Bwana akusaidie na akutie nguvu. Nataka tusimame wapendwa, nataka tusimame wakati unatafakari neno hili.